Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nina darasa zuri kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia namna saba za kuongeza hekima, maarifa na ufahamu kwenye maisha yako kirahisi. Inawezekana ni mtu ambaye unataka uwe na hekima kama hekima ya Mfalme Suleiman iliyoweza kumsaidia kuingia na kutoka mbele za watu wa Mungu, lakini pia kumpa neema ya kuweza kuwa tajiri na mwenye mafanikio makubwa. Kumbuka ni kupitia hekima hapa duniani unaweza utajirishe na utajirike, lakini usipokuwa na hekima, ndugu yangu, hata pesa hutoweza kuimanage vizuri na kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo hapa duniani unahitaji hekima, unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu zaidi ya kitu chochote, ndipo utajiri na mafanikio na heshima vikuandame. Sasa haya mambo saba hakikisha unayafanya ili Mungu akupe hekima. Kabla ya tusome kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila mstari wa 6 anakuambia, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. 7 anakuambia, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8 anakuambia, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Kwamba kumbe hekima yafaa iombwe. Sasa tuzungumze na tuangalie mambo saba ya kuzingatia ili Mungu akuongeze na kukupa hekima nyingi, maarifa mengi na ufahamu mkubwa kupita kawaida. Cha kwanza, ongea kidogo, sikiliza sana. Pendelea kuwa ni mtu wa kuongea kidogo na kusikiliza sana. Soma kitabu cha Mithali 17:28 na Mithali 29:11, utaweza kugundua ni nini kinazungumziwa. Lakini pointi ya pili, tembea katika upendo, sio wivu, tamaa, chuki, kiburi. Soma Mithali 11:2. Kumbuka, unapokuwa ni mtu mwenye wivu, tamaa, chuki, kiburi, ina maana utaanguka. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kiburi hutangulia maanguko. Ina maana pia unapokuwa na wivu unaweza kujikuta kwamba usifanikiwe. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba mkitamani hamyapati, kwa sababu mnatamani lakini mnakuwa na wivu, hamwezi mkapata. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa ni mtu mwenye upendo. Ukiwa ni mtu mwenye upendo, hakika utapata hekima na vipawa. Ndio maana ukisoma kitabu kizuri kitakatifu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7, anakwambia mwisho wa mwisho kule anakuja kukwambia kwamba upendo ndo njia pekee. Bila shaka na hisi ni sura ya 14, anakwambia njia pekee ya kupata vipawa vya Roho Mtakatifu ni kupitia upendo. Lakini kitu cha tatu ni muombe Mungu hekima. Lazima muombe Mungu hekima. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, na kama nilivyokuambia kwamba lazima uombe hekima na uombe bila hofu wala wasiwasi, bali uwe na imani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15, lakini na Mithali sura ya 2 mstari wa 6. Lakini kitu cha nne, lazima kuwa mjinga ili uwe na akili. Lazima ujifunze kutokana na makosa. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Wanadamu wengi hapa duniani siku zote huwa tunataka tujifanye tunajua chochote, ndio maana huwa tunakuja kutojua chochote na kwa watu ambao hawafai. Lakini leo ukiwa tayari kuwa humble na kujifunza kwa watu wengine, ukawa tayari kusikiliza, ukawa tayari kukosolewa, au muda mwingine ukiwa tayari kukosea ili ujifunze, basi tutajikuta kila wakati tunakuwa ni watu ambao hatuna hekima na hatufanikiwi. Lakini kitu cha tano, tafuta hekima kuliko unavyotafuta pesa na dhahabu. Soma kitabu cha Mithali 16:17, Amini 16:16, soma kitabu cha Mithali 8:11 na Mithali 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa Mungu anakuwa anahitaji tutafute hekima kuliko pesa na dhahabu, kwa sababu pesa inaongozwa na hekima, dhahabu itaongozwa na hekima. Pasipo na hekima hauwezi ukawa tajiri hapa duniani. Lakini sita, pata maelekezo. Lazima ujifunze kupata maelekezo kwa chochote unachokifanya hapa duniani. Hakikisha unapata maelekezo ya watu ambao wamefanikiwa au watu ambao wataweza kukupa mwenendo na mwelekeo mzuri wa maisha. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tufanye vitu kulingana na akili zetu wenyewe, lakini tukijifunza kupata maelekezo kwa Mungu, tukijifunza kupata maelekezo kutoka kwa watu sahihi, tukijifunza kuwa humble kwa ajili ya kuelekezwa, basi tutafanikiwa kirahisi. Lakini saba, mwogope Mungu na kuwa kiroho. Mwogope Mungu na kuishi maisha kiroho kiroho. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tufanikiwe, lakini hatujui kwamba wamwabuduo Mungu wafaa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa tunapokuwa na roho na kweli, basi bila shaka tutamcha Mungu na kufanikiwa. Ndio maana kusoma Ayubu 28:28 anatuhitaji sisi tumwogope Mungu na kuwa tayari kukua kiroho na kuamini Mungu atafanya jambo kwenye maisha yetu. Wanadamu wengi tukijua siri hii na haya mambo saba tukiyazingatia, basi nakupa uhakika, hakika hekima itatujia na hautoteseka tena na maswali yasiyomtukuza Mungu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.